Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Machozi au ukitaka uniite Ivoni, yote ni majina yangu ya. Kwa siku ya leo tutakwenda kufundisha neno ambalo linasema geukeni au geuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya. Tutakwenda kusoma katika Mithali sura ya kwanza mstari wake wa 23. Tusome kwa uwezo wa Yesu Kristo. Inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisha maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda katika Biblia, neno geukeni inamaanisha kuacha yale ambayo ulikuwa unayatenda hapo mwanzo, kuenenda katika muonekano mpya, au kuacha vile ambavyo unavitenda kwa sasa, kuenenda katika vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo inatupasa sisi Wakristo tuwe. Tusibaki na ule muonekano wetu wa zamani, tusibaki na ule muonekano wetu wa upagani na tukasema sisi tumeokoka. Hapana. Inatupasa tubadilike, inatupasa Wakristo tugeuke ili tupate kuonekana hata kwa watu eti tumebadilika na tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa sasa Wakristo hatuyaachi yale ambayo tulikuwa tunayafanya mwanzo. Hatukubali kuyaacha yale ambayo tulikuwa tunayafanya hapo mwanzo. Tunaingia na kila kitu chetu, hatukubali kuviacha. Tunaingia na kila kitu chetu. Na ndio hayo ndiyo matendo ambayo yanafanya Ukristo udharaulike kwa sasa. Hayo ndiyo matendo ambayo yanafanya Ukristo uonekane hauna thamani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Inatupasa Wakristo tubadilike, tuachane na yale matendo ambayo tulikuwa tunayafanya hapo mwanzo. Tuachane na vile vyote ambavyo tulikuwa tunaviona hapo mwanzo vya kidunia vya thamani kwetu sisi. Unatupasa tuachane na vyote ili tupate kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupasa tubadilike Wakristo. Na ndio maana hata ukihubiri kwa sasa watu hawabadiliki. Kwa sababu nini? Wanaangalia matendo ambayo Wakristo tunakwenda kuyafanya. Matendo ambayo sisi Wakristo tunakwenda kuyafanya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Inatupasa Wakristo tubadilike jamani. Inatupasa Wakristo tuonekane katika muonekano mwingine, muonekano wa Kikristo, tusibaki kama wapagani. Bwana Yesu atuhurumie. Ila kwa sasa Wakristo tunabaki kuwa kama wapagani. Hata ukimweka mpagani hapa na Mkristo hakuna utofauti. Kwa sababu nini? Hatubadiliki, hatuyaachi yale ambayo tulikuwa tunayatenda mwanzo. So inatupasa sisi Wakristo tuyaache yote ambayo tulikuwa tunayatenda hapo mwanzo, tuache vyote ambavyo tuliviona vya kimwili vya thamani hapo mwanzo, tuviache, tumfate Kristo, na ndipo Ukristo utakapoheshimika. Maana sisi ndio tunakuwa chanzo cha kudharaulisha Ukristo. Kwa sababu nini? Ya matendo tunayoyafanya, vitu tunavyoenenda ndivyo vinafanya Ukristo udharaulike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atuhurumie. Wakristo tubadilike, Wakristo tugeuke, ili Kristo apate kuheshimiwa, ili hata watu watakapokuona wamsifu Kristo kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo anajulikanaka hata kwa kutembea kwake, hata kwa kuongea kwake, mtu anajulikanaka yeye ni Mkristo. Usijulikane tu kwa sababu tu mtu anaenda kukuona kanisa ndio anasema wewe ni Mkristo. Hapana. Onekana hata kwa matendo yako, onekane wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa sasa Wakristo sisi hatubadiliki. Tunaingia na kila kitu chetu, hatukubali kuacha vile ambavyo tuliviona vya kimwili vya zamani. Hatukubali kuviacha, tunaenenda na vyote, tunaingia ndani na vyote. Bwana Yesu atuhurumie sana. Inatupasa Wakristo tubadilike jamani. Inatupasa Wakristo tuonekane katika muonekano wa Ukristo. Inatupasa Wakristo tuenende kama Kristo anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo hatakuja kukaa na sisi, hatakuja kukaa ndani yetu katika haya matendo tunayoenenda ya Kikristo, ya upagani, haya matendo ambayo tunaenenda yale ya zamani tulikuwa tunayafanya katika upagani. Hapana, hatakuja kukaa ndani yetu kwa sababu hatujabadilika. Tunasema tunabadilika kinywani, bali katika roho yetu hatujabadilika. Bwana Yesu atuhurumie sana. Inatupasa tugeuke Wakristo. Inatupasa Wakristo tumfanane Kristo. Hata mtu amsifu Kristo kwa matendo yako tu, haujamhubiria, lakini kwa matendo yako tu anasema yeye Kristo, yani anamsifu Kristo kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali sema kama maombi wa mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Unakuta hata maombi ni tuko naomba itabaki kuwa dhambi mbele za Mungu. Kwa sababu ni hatuache ambavyo tunakwenda kuvifanya vile vya uchafu. Hatuache yale matendo ambayo tulikuwa tunayafanya ya uchafu hapo mwanzo. So inatupasa Wakristo tubadilike ndugu zangu. Inatupasa Wakristo tubadilike ili Kristo apate kuja kukaa ndani yetu. Hata kuja kukaa katika matendo machafu, Hatakuja kukaa katika yale matendo yetu ya upagani. Hapana, inatupasa tubadilike wa Kristo, tubadilike wa Kristo ili Kristo tumuone Kristo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo nilipenda tu kuja kuambia Wakristo wenzangu tubadilike, tupate kubadilika, tuache yale yote ambayo tulikuwa tunafanya katika upagani, tuonekane katika muonekano mpya. Bwana Yesu, ndugu zangu, na Kristo alibariki neno lake.